Yesu yupo kwenye maisha yetu lakini hajidhihirishi. Yesu yupo kanisani kwetu lakini hajidhihirishi. Kwa hiyo hatukui. Kwa hiyo hatuongezeki. Commitment yetu kwa Mungu haionekani. Kwa sababu gani? Tumekosa sio uwepo wa Bwana, tumekosa udhihirisho wake. Ndio maana wanaokwenda kwa waganga, mganga akimwambia dawa hii uogee hii dawa saa 5 asubuhi au saa 12 njia panda, atalishika hiyo amri ya mganga na ataitekeleza. Kwa nini? Kwa sababu anataka madhihirisho. Yesu anasemaje? Mtu mwenye amri yangu na akiitenda, mimi nitafanya nini? Nitajidhihirisha. Anayekwenda kwa mganga akipewa masharti na vigezo, lazima avishike, avitende ili apate udhihirisho. Ndio maana juzi kati kule barabarani, mtaa huu hapa hapa, alikutwa mtu saa 12 anaoga njia panda. Anaoga. Yuko mtupu kabisa. Unajua anapozungumza mtu anaoga au mtu haogagi na nguo. Yuko njia panda. Kwa nini? Kwa sababu ameshika neno la mganga na anatii maelekezo ya mganga ili apate udhihirisho wa miungu ya mganga. Anachotaka ni nini? Ni udhihirisho. Na ndio maana shetani anafahamu mambo haya, anafahamu mambo haya kwa sababu maisha yetu yamefubaa. Anainua mtumishi feki feki na kuleta udhihirisho wa hovyo hovyo, alafu unakuta kwamba watu wanakwenda wakiangalia udhihirisho bila kujua ni Mungu yupi anayedhihirisha. Matokeo yake wanaingia. Wakishafika kule katikati ndio najua, kumbe nimeingia kwa Mungu ambaye sio. Kwa sababu gani? Walifuata udhihirisho. Kwa sababu hii principle shetani ameichukua kwa Mungu tu, ameichukua kwa Mungu. Ndio maana akitaka kukupata lazima adhihirishe. Ndio maana Yesu anasema siku za mwisho hawa manabii waongo watafanya ishara kubwa. Kwa nini? Wanadhihirisha. Anasema watawadanganya yamkini wateule walioteuliwa na Mungu, watawadanganya. Kwa nini? Udhihirisho. Udhihirisho. Na Mungu yeyote asiyejidhihirisha ni Mungu ambaye hana faida. Chukua hiyo. Mungu yoyote asiyejidhihirisha hana faida. Ndiyo maana shauku ya Yesu ajidhihirishe kwenye maisha yako ili unufaike, uone ukuu wake, uone utakatifu wake, uone uwezo wake. Unajua shida tulionayo kwamba tunamtaka Mungu ajidhihirishe katika nguvu tu. Katika nguvu tu. Katika nguvu tu. Lakini hatutaki kumuona Mungu akijidhihirisha katika utakatifu. Hatutaki kumuona Mungu akijidhihirisha katika ukuu wake, katika wema wake. Matokeo yake tunadumaa. Ndio maana wewe angalia watu wangapi kwenye madhabahu hii, hata sio hapa, mahali pengine, sema wametolewa mapepo. Wametolewa mapepo. Kutolewa mapepo ni udhihirisho wa kwamba nguvu za Mungu. Japo ndio hata mapepo unaweza kuwatoa mapepo, lakini kwa Mungu tunayemwabudu sisi, mtu akitolewa mapepo hapa, maana yake Mungu anatudhihirishia nguvu zake. Ni wangapi baada ya kuona kwamba mapepo, watu wameanguka, mapepo wametolewa, yani ile hali ikawaongezea utakatifu wao kwa Mungu, kumhofu Mungu. Nakutana unaona ni kitu cha kawaida tu. Wala haoni kwamba hizi ni nguvu za Mungu, maana yake Mungu anatuambia yuko, tunatakiwa tumpende, tumche. Anaona ni kawaida tu. Mimi kwa nafsi yangu siwezi kutoa mtu mapepo. Ukiona mapepo yamelipuka yametoka, yani ujue Mungu mwenyewe ndio amemhudumia. Na ile itoshe kutugeuza mioyo yetu imgeukie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muangalie Isaya kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6. Mungu alipojidhihirisha kwa Isaya, Isaya alipomuona namna hii, alimuona Mungu sio katika nguvu zake, lakini alimuona Mungu katika utakatifu wake. Aha, katika utakatifu wake. Mungu alijidhihirisha katika utakatifu wake. Siku zote Isaya alikuwa anamuona Mungu katika nguvu zake, lakini sio katika utakatifu.
Kwa hiyo akawa ni mtumishi lakini ni muongo muongo tu. Ni mtumishi lakini ni mbabaishaji, muhuni muhuni tu. Siku hiyo alipokufa mfalme Uzia, Biblia inasema, Isaya anasema nilimuona Bwana amekaa kwenye kiti chake cha ufalme na vazi lake limetandaa huko na huko, anang'aa namna hii. Nimemwona katika utakatifu wake alivyojidhihirisha namna ile. Isaya alipopata madhihirisho yale, akajiangalia namna hii, akasema ole wangu, kwa sababu macho yangu yamemuona Bwana. Akasema ole wangu mimi, kwa sababu mimi ni mtu mchafu na ni mtu mwenye midomo michafu, ninakaa katikati ya watu wachafu. Kilichomfanya ajione sasa na sio jana ni nini? Jana uwepo wa Mungu ulikuwepo, lakini udhihirisho ulikuwa haupo. Leo amemuona Mungu katika utakatifu wake. Ndio maana wakati mwingine namwambiaga Bwana, sijui ulivyo mtakatifu. Ndio maana wakati mwingine nakuwa mtu mchafu mchafu tu, kwa sababu sijui. Hebu nionyeshe utakatifu wako. Ni kitu gani kilichowafanya wazee 24 waanguke namna hii, waseme mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu? Naambia Mungu, naomba nikione hicho, ili nisione tu kwamba utakatifu ni kitu cha kule. Nidhihirishie Bwana, nidhihirishie. Tuna kanisa ambalo halijadhihirishiwa utakatifu wa Mungu aliye hai namna hii. Ndiyo maana tuna kanisa ambalo ni chafu. Ndiyo maana tuna kanisa ambalo halieleweki, kwa sababu tumemuona Mungu katika udhihirisho wake kwenye nguvu zake tu, hatujamuona udhihirisho wake kwenye utakatifu wake. Oh, ni maombi yangu kwa Bwana kwamba Mungu atupe neema tudhihirishiwe utakatifu wake. Mungu akikudhihirishia utakatifu wake namna hii, utakaa chumbani mwako na kumwambia mtakatifu, mtakatifu, nitengeneze mimi niwe mtakatifu, niondolee kiburi na mashindano, ninahitaji kuwa mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu amejidhihirisha kwako kama Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa wengine wanaweza wakawa wanajiuliza kujidhihirisha maana yake nini? Ndugu zangu, kitu chochote ambacho hakijadhihirika maana yake kimefichika. Kimefichika au kimefichwa, hakijadhihirika, hakijafunuliwa. Ndio maana Yesu anasema kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 28 kule anasema hakuna amjuae Baba ila Mwana, na hakuna amjuae Mwana ila Baba.